Kwa ka petite fille alikuwa anaangalia mamake iko anapiga, alikuwa anapiga samaki. Mais mamake akakata mkia, akakata kichwa, apiga. Mais huyu mtoto haiko njo pour la première fois anakula samaki vile na mamake anakuwa anapiga samaki vile. Mais alikuwa anafurahisha ule mtoto. Sasa anaservir vile, anamuuliza, "Mama, jua nini unakatia kichwa ya samaki na mkia tukule vile?" Akamwambia, "Nilionaka mamangu iko napiga hivi na yake iko saksi culture ashina kuwaka vile." Ah, akasema hapana. Pourquoi? Acha niende uliza tate. Mtoto siku alikutana na tate yake mzala mamake, akaenda akamuuliza, "Mama, hapana mama, ni tate. Juni mamake na mamake. Tate, mama aliniambia onyo ulimfundishaka kuwa anapiga samaki, kukata mkia na kukata kichwa. Njoo nini tunapiga vile samaki? Niko napenda ni yo." Tate yake akacheka akamwambia, na mimi nikikomala nilionaka mamangu alikuwa anapiga vile samaki, alikuwa anapiga samaki anakata kichwa na anakata mkia. Mais heureusement mamangu na mimi angali, ukipata temps unaweza muona. Donc arrière grand-père wa ule mtoto juu alikuwa ka petite fille alikuwa angali. Akasema hii question naulizaka tu arrière grand-père, arrière grand-mère, juu ni mamake na mamake na mamake. Nawapoteza mama yake iko na mamake, mwa mtoto anaita tate. Shole tate na iko na mamake na ngali. Donc iko sa 4e génération. Alors mtoto akasema siku ndapata tu tate ku, mimi nenda muuliza. Akakutana na tate ku, akamuuliza, "Tate ku, sasa habari?" "Bien. Nilikuwa nakuuliza juu ya samaki. Mamangu anapiga samaki anakata kichwa na anakata mkia. Akanambia mamake ndiye alimfundishaka. Nikienda kwa tate, tate na akaniambia alikuwa anakuona unapiga vile." Oh, tate kwa akacheka akamwambia, "Unajua qu'est-ce qui se passe? Haiko aseme kichwa au mkie na kwa na problème. Mu maane 1950 sasa tulikuwa tuko na komala, tulikuwa napigia mukalebase wa kidogo, uchungu ulikuwa wa kidogo. Alors par rapport na samaki tulikuwa nayo, tukipiga samaki haikukuwa na enea mchungu. Ndio maana tulikuwa nakata mkia na tunakata kichwa tunapiga samaki." Ah! Mtoto akacomprendre akasema, "Oh, manake kichwa na mkia haikuwa na problème. Ili tu ilikuwa problème." Akasema, "Eh. Sasa mbone shie chungu zishakuwa za kabambi, tushakuwa na mapano, tushakuwa na nini. Jua nini wazazi wetu waendelee kunapiga vile?" Akamwambia ile sasa mimi siyue, shie tulikuwa napiga vile ilikuwa par rapport na situation tulikuwa napitia. Ba leo atuye pourquoi. Muna pourquoi hii histoire iliniinteresse. Ni juu nilipima angalia nikasema, muvi ya leo kuko vya mingi tunakuwa tuko nafanya juu tulizoea kuona banafanyaka hivi, mais on ne sait même pas la raison. Kisha ishakuwa sa culture. Na mu société batu te bakifa bimoya, wewe ukipima fa contraire, batu wanaona sasa unafa tabou. Or utakia kutana haina hata problème moya, haikufanyaka batu hata problème moya. Ilikuwaka njo peut-être par rapport na batu balibianzaka abo kwabo habikukuwaka peut-être na possibilité ya kufanyika, mais ikiendelea na kwa sa culture na hii iko mubya mingi mu makanisa tuko na vya même chose, mu famille tuko na même chose, masomo tuko na même chose, kazini tuko na même chose. Wakutana tuko na nafaa vitu juu tu barrière betu balibifaka. Mais est-ce que tunayua raison pourquoi tunafanyaka kitu fulani? Est-ce que unayua pourquoi ufanye kitu fulani? Malheureusement ukianza uliza uliza sana, basi ingine watakamata sasa tunakuwa oh, wenyewe unakuwa kujifaa kuyuayua, huyu mtoto anakuwa muyuai. Mais c'est pas le cas. Saa moya raison ya kitu tunakuwa tuko nafanya inakuwa haiambatane na vie yenye tuko naishi leo, mais tellement que tunakamata ni culture, tellement que bambele walikuwa nafanya, unasikia mtu anakia kwambia bambele walikuwa nafanya hivi, pourquoi shie tusife hivi? Tate yetu alikuwa anafanya hivi, nini kwetu kwa sa culture sasa? Non, jua raison, uta comprendre pourquoi ilikuwa inafanyika vile. Merci sana kunisikiliza, tukutanane à la prochaine. Tukue ba mingi sana, tuitane, tuaime, tulike, tusisahau kujiabonner. Mimi nawapenda sana na niko hapa juu yenu. Peace.